Leo ni siku yetu ya pili ambapo zoezi la usajili kwa wanafunzi wa certificate na diploma linaendelea, na leo basi tungependa kusikia experience ya baadhi ya wanafunzi ambao wamemaliza hatua hiyo ya usajili. Karibu sana tuwasikilize. Na hapa tupo na mmoja wa wanafunzi ambao wamefanikiwa kumaliza mchakato wao wote wa usajili kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ya kupiga kitambulisho. Sasa tungependa kusikia kutoka kwake kile ambacho amekiexperience tangu alipofika kwa mara ya kwanza Chuo cha Elimu ya Biashara mpaka amemaliza hii hatua ya kupiga picha ya kitambulisho cha mwanafunzi wa CBE. Dada, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martha Baraka Mdima.
Dada Martha, umechaguliwa na CBE kujiunga kozi gani?
Nimechaguliwa kujiunga na Basic Certificate in Business Administration BTCBA.
Unaweza kutuambia experience yako tangu ulipofika CBE mpaka umemaliza mchakato wa usajili ilikuwaje kuwaje? Hatua ya kwanza ulipofika mpaka hapa.
Hatua ya kwanza ni kuja kufuata control number kwa ajili ya malipo ya ada. Baada ya hapo nikasubiri zoezi la usaili lianze. Na leo nimekuja kwenye zoezi la usaili, nimelipia ada, nikaenda nikafanya registration, nikamaliza, nikaja kupiga picha, kwa hiyo nasubiri kitambulisho. Kwa zoezi lilivyo nimeliona lipo vizuri, maana yake nimekuja leo, nimefanya usaili, nimepiga picha, kila kitu nimekamilisha leo. Nasubiri kuanza masomo Jumatatu.
Ambacho unaweza ukawaambia wale ambao bado hawajafanya usajili, hawajaripoti, chochote ambacho ungependa kuwaambia, labda kama una rafiki zako ambao pia wamechaguliwa Chuo cha Elimu ya Biashara ambao bado hawajaripoti kuja kufanya usajili, kuna chochote cha kuwaambia?
Ningependa kuambia kwamba wakija huduma za CBE zipo vizuri na wanapokea watu vizuri, na ukiwa na kila kitu chako zoezi la usaili linakuwa rahisi na unakamilisha siku hiyo hiyo.
Naam, tupo na mwanafunzi mwingine ambaye amekwisha kumaliza hatua ya usajili na tungependa kusikia kutoka kwake experience ambayo ameipata. Mwanafunzi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elia Baraka. Ya Elia Baraka, natokea Kahama.
Elia Baraka, umetokea Kahama.
Ya.
Elia Baraka, umechaguliwa kujiunga na kozi gani Chuo cha Elimu ya Biashara?
Nimechaguliwa kujiunga kozi ya Accounting and Taxation.
Na unaweza ukatuambia tangu ulipofika hapa kwa mara ya kwanza CBE, experience yako ikoje?
Experience yangu ni nzuri, kwanza nimetokea kupenda mazingira aliyopo. In short nimefika tu mpaka mmoja nikatetemeka, yani wafanyakazi wako vizuri, the way lectures wananipokea vizuri, hata kipindi nasajiliwa. Yeah, yani in short nimependa na experience ni nzuri. Yeah, kuanzia mazingira, muonekano, everything.
Matarajio yako ya masomo baada ya kuyapenda mazingira na kila kitu, matarajio yako ya masomo yakoje?
Matarajio yangu ya masomo in short ni mazuri, yani nategemea vitu vikubwa kwa sababu mazingira nimeyapenda, yanaweza yakanisaidia kutimiza ndoto zangu. Matarajio yatakuwa ni mazuri pia.
Na wewe umejiandaaje sasa kukabiliana na hayo masomo? Unajua kuna vitu vingi umekuwa ukivisikia huko mtaani kwamba chuo kuko hivi, kuko hivi, masomo yako hivi, yako vile. Wewe umejiandaaje kukabiliana na hivyo ambavyo ulikuwa unavisikia huko mtaani?
In short mimi niko vizuri, yani nimejipanga in short. Yani kila sekta nimejipanga.
Alright.
So yani nashindwa hata kuelezea, ati nimejipanga, nitakabili ipasavyo.
Asante Elia, tunakukaribisha Chuo cha Elimu ya Biashara na tunakutakia kila la heri katika masomo yako. Karibu sana.